Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili kuendelea kupata update za afya. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na jinsi gani unaweza kupata mtoto wa kiume. Nimeona kuna watu wengi sana wanauliza swali kwamba kuna mambo gani ambayo wanaweza kafanya na wakaongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume katika familia zao au katika mahusiano yao. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo unaweza kufanya. Tunajua kwamba kwa kawaida kwamba kunakuwa na asilimia 50-50 kuweza kupata mtoto wa jinsia fulani, kwamba kunakuwa na asilimia 50 kuweza kupata mtoto wa kiume, lakini pia kunakuwa na asilimia 50 kuweza kupata mtoto wa kike. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya na ukaongeza asilimia za kuweza kupata mtoto wa kiume, lakini pia kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya ukaongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kike. Ningependa kuzungumzia kitu kimoja. Kwa kawaida, kwa mfano kama mimi mwanaume huwa tunakuwa tunasema kwamba tuna zile chromosome za ambazo zinatuunda. Kwa mfano tunasema kwamba tuna chromosome ambazo tunaita ni 46XY kwa mwanaume, lakini pia kwa mwanamke yeye anakuwa na 46XX. Sasa kuna process ambazo huwa zinakuwepo, inategemeana na kipindi. Kwa mfano kwa mwanamke inaweza ikatokea mwanamke akiwa bado kijusi, kwa maana kwamba yuko tumboni, zile process huwa zinaanza kufanyika kwenye mfumo wake wa uzazi au mfumo wake wa kuhusiana na masuala ya uzazi. Lakini kwa mwanaume hizo process kuna nyingine zinaweza zikaanza mwanzoni, lakini pia process nyingine zinaweza zikaanza pale anapokuwa na balehe. Sasa kuna process moja ambayo tunaita ni meiosis, na nilikuwa nazungumzia hizo process. Kuna meiosis 1 na meiosis 2. Sasa meiosis 1 huwa inapelekea kwamba hii 46XY ambayo ipo kwa mwanaume basi anagawanyika kutengeneza 23X na 23Y, lakini kwa mwanamke anatengeneza 23X moja, maana anakuwa na 23X moja, alafu nyingine kuna kitu fulani ambacho tunakiita polar body, kwa maana kwamba kinakuwa hakina kazi. Sasa kuna process nyingine ambayo inaitwa meiosis 2 ambayo hii inafanana na process ambayo inaitwa mitosis kwa wale wataalamu. Basi hii huwa inaweza kwenye zile ambazo zimepatikana nusu kwa nusu, kwa maana kwamba kama ni 23X au 23Y kwa mwanaume zinagawanya, zinakuwa zinajiduplicate mara mbili, kwa maana kwamba atakuwa na 23 X zitakuwa mbili, maana 23X na nyingine itakuwa 23X, lakini pia kutakuwa na 23 Y na nyingine 23Y, ambazo sasa hizi huwa zinakuwa zipo ndani ya mbegu. Maana mbegu inakuwa inaweza kawa hiyo mbegu ndani yake ina 23Y au ndani yake ina 23X. Na kwa mwanamke inapojiduplicate, maana ile polar, kuna kitu nimesema kinaitwa polar body, kile kinajiduplicate kinakuwa mara mbili, maana kunakuwa na polar body mbili, lakini ile X 23X ambayo imepatikana kwa mwanamke ambayo ni moja, basi nayo inajiduplicate, lakini kujiduplicate kwake ni tofauti kwa mwanaume na kwa mwanaume. Maana yake yenyewe inakuja kutengeneza 23X nyingine, lakini inatengeneza na kapolar body kingine. Kwa hiyo sasa kale kapolar body kanakuwa hakana kazi, lakini ile 23X ndio inakuwa kwenye ile yai la kike. Kwa hiyo yai la kike lolote lile linalotoka linakuwa na 23X. Tunasema kama mwanamke yeye anakuwa na muunganiko wa 46XX, lakini mayai yake mengi yanakuwa na 23X, maana ni nusu ya yeye, ili kuweza kuungana na nusu ya mwanaume, kama itakuwa ni 23Y chromosome au 23X kutengeneza jinsia ya kike kama zitakutana 23X ya mwanaume na 23X ya mwanamke. Lakini kama itatokea 23X ya mwanamke ikaungana na 23Y ya mwanaume, basi anatokea mtoto wa kiume. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya ili aweze kutokea mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunasema kwamba mbegu yoyote ya mwanaume ambayo imechukua Y basi inakuwa ni nini? Inakuwa ina uwezo wa kutengeneza mtoto wa kiume endapo ikifanikisha kufika kwenye yai la kike. Maana yake itatengeneza XY ambayo itakuwa ni 46 XY, ambayo sasa huyo atakuwa ni mtoto wa kiume. Lakini sasa kama ikitokea ni kwamba mbegu ya X ya mwanaume ikaenda kwa mwanamke, basi yenyewe itakuwa ndani yake ina chromosome 23. Kuna chromosome 22 ambayo ni autosomo kwa wote na ya X moja ambayo ndio hiyo, inaweza kuwa ni X moja au Y, ambazo tunasema hizo ni kwa ajili ya jinsia, maana yake ni sex chromosome. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba kama itatokea zimekutana Y na X ya mwanamke, basi atatokea mtoto wa kiume kama nilivyosema mwanzo. Lakini kama itatokea ni kwamba imekutana X na X, kwa maana kwamba X ya mwanaume, mbegu ambayo ndani yake na X chromosome ikakutana na ya mwanamke ambayo ina X chromosome kama kawaida, basi atatokea mtoto wa kike. Sasa kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Landrum Sheto mwaka 1970, kuna nadharia ambayo aliweza kuelezea ambayo mtu anaweza kafanya na akapata uwezekano wa kupata jinsia fulani. Anasema kwamba katika nadharia yake kwamba kuna watu ambao waliweza kuitumia hii nadharia na ikaonekana kwamba 80% waliweza kupata mtoto wa kiume, wale ambao walikuwa wanahitaji mtoto wa kiume. Kwa hiyo 75% ya watu ambao walikuwa wanahitaji kupata mtoto wa kike waliweza kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo kutokana na nadharia yake akaona kwamba kuna uwezekano mkubwa unaweza kupata jinsia ambayo unahitaji, ingawa haiwezi kugarantii kwamba utapata exactly jinsia ambayo unaitaka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba mama anatakiwa kuhakikisha kwamba anajua kipindi gani ambapo yai linatoka. Kitaalamu tunaita ni ovulation. Kunakuwa na dalili fulani ambazo unatakiwa mama kuzifahamu. Kwa mfano yai lilikuwa linatoka. Kwa mfano kuna uteute ambao unatoka, ute ambao ulikuwa mzito sana unakuwa unatoka kwenye uke, lakini pia joto la mwili linaweza kuwa linapanda na kuna mambo. Kwa hiyo kuna yanaweza katokea katika kipindi ambacho yai linatoka. Na nitaweza kuja kuelezea siku moja kuhusiana na hiyo ovulation na dalili zake zinakuwaje. Kwa hiyo mama unatakiwa kujua mzunguko wako wa siku ni unakuwa na siku ngapi na kama unabadilika unakuwaje. Kwa hiyo nitakuwa kujifunza kuhusiana na swala zima la mzunguko wa mama, na ukishajua ile siku ambayo yai linakuwa linatoka au kipindi ambacho kunakuwa na ovulation, basi unatakiwa kufanya mapenzi siku moja kabla au siku ambayo yai linatoka au ndani ya masaa 24 tokea yai limetoka. Manake ukienda zaidi ya kipindi hichi au ukiwa nyuma zaidi ya kipindi hichi, kwa mfano ukifanya mapenzi siku 4 kabla ya yai au siku 2 kabla ya yai, basi unaweza kuwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata mtoto wa kike na sio mtoto wa kiume. Jambo namba mbili ambalo Dr. Landrum Sheto aliweza kusema ni kwamba kuna style ambayo nyinyi kama wazazi au kama familia mnatakiwa kuitumia na wanaita ni dog style, kwa sababu kwamba ukitumia style hii ni kwamba ule uume unakuwa jirani sana na mlango wa uzazi. Kwa hiyo tunasema kwamba mbegu za kiume ambayo ndani yake zina Y chromosome mara nyingi zenyewe zinaweza kufa haraka, lakini pia zinakuwa na spidi kubwa na hazihitaji mazingira ya asidi au tindikali, na kwenye uke kuna tindikali nyingi. Kwa hiyo ili kuondolea mazingira ambayo yanaweza hii mbegu hii ikaweza kufa au isifike kwa wakati au ikashindwa kufika na ikaishia njiani, maanake ni kuipunguzia umbali wa kufika kwa ajili ya kufanya kurutubisha lile yai la kike. Ndio maana ukifanya staili hii ambayo tunaita dog style, basi kunakuwa na uwezekano wa zile mbegu za mwanaume kuwa jirani na mlango wa uzazi na kuweza kuingia kwenye mfuko wa uzazi kuliko ikiwa ukitumia hii njia ya kawaida ambayo tunaita missionary ambayo ni ya kawaida, ambapo kwamba utamwaga zile mbegu zitakuwa manake mbali. Kwa hiyo zinapokuwa mbali zitakutana na asidi na matokeo yake ni kwamba zile ambazo zina ndani yake zina chromosome ya Y zinaweza kufa zaidi na zikabaki zile X na mwisho kupata mtoto wa kike. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba mwanaume unahakikisha kwamba unamfikisha mwanamke kileleni mapema kuliko wewe, kwa sababu unapomfikisha mwanamke kileleni mapema, maana yake kuna zile tezi ambazo zipo kwa mwanamke ambazo zinatoa maji maji, ambayo hayo maji ambayo yanatolewa yanakuwa ndani yake yana ile alkali, kwa maana kwamba yanapunguza ile tindikali ambayo ipo kwenye uke. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ile mbegu itaweza kuishi vizuri na kuweza kukaa kwa ajili au kutembea katika mazingira ambayo yanakuwa na hayana asidi na yanakuwa na alkali kwa namna nyingine. Kwa hiyo kunakuwa na bezi na mwisho wa siku inaweza kafika kule kwa ajili ya kurutubisha hilo yai la kike, kwa ajili ya kurutubisha yai la kike na mwisho wa siku ukapata mtoto wa kiume. Kwa hiyo jambo namba 4 ambalo natakiwa kuhakikisha kwamba mama anatakiwa anakula vyakula ambavyo vina mchanganyiko wa madini ya sodium, kwa maana kwamba vyenye chumvi nyingi, lakini pia vyenye madini ya potassium. Madini haya wanasema kwamba yanaongeza uwezekano wa kuwa na alkali badala ya kuwa na asidi nyingi. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo mtakuwa uvitumia ambavyo vinakuwa na mchanganyiko wa sodium na mchanganyiko wa potassium. Kwa mfano nyama ambazo zimekaushwa kwa chumvi na vitu kama hivyo. Lakini imeonyesha kwamba kuna athari ambazo zinaweza kuja kutokeza. Kwa hiyo ukihitaji kwamba nikuelekeze vipi, unaweza ukanitafuta hapo chini na ukaniuliza swali kuhusiana na hii njia namba 4. Lakini pia njia namba 5 ambayo mama au mwanaume atakuwa kuitumia ni kuhakikisha kwamba anapata vyakula ambavyo vinakuwa na zinki nyingi, au ikiwezekana apate supplement za zinki. Na zinki inapatikana kwenye tetere zile, kuna zile tetere ambazo zinapatikana ziko nyeusi. Nafikiri tetere ni mbegu za maboga na baadhi ya vyakula vingine ambavyo vinakuwa na zinki Lakini pia unaweza ukavitafuta na ukavijua kwamba zinki inapatikana wapi, au unaweza ukatumia kabisa vidonge vya zinki ambavyo huwa vinaongeza ufanisi mzuri wa zile mbegu za kiume. Lakini pia mwanaume anatakiwa kuhakikisha kwamba hafanyi mapenzi katika kipindi fulani. Unaweza kukaa hata wiki usifanye mapenzi ili kuhakikisha kwamba unamwaga mbegu nyingi zaidi, kwa sababu kama una tabia ya kufanya mapenzi mara kwa mara, maana yake hata content, yani zile mbegu zitakuwa ni chache. Kwa hiyo zinapokuwa chache zinaweza zikaishia pale kwenye uke na mchanganyiko ule wa asidi unakuwepo, mwisho wa siku mbegu nyingi zitafia pale. Kwa hiyo ndio kuhakikisha kwamba hujafanya mapenzi kwa muda mrefu, ili unapomwaga zile mbegu zinakuwa ni mbegu nyingi ambazo hata kama zikifa basi kunakuwa na uwezekano wa zile mbegu kuweza kufika kule sehemu husika. Lakini jambo lingine ambalo unataka kuhakikisha kwamba unafanya ili kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume ni kuhakikisha kwamba unakula vyakula ambavyo vina caffeine, kwa sababu wanasema kwamba caffeine inaongeza ufanisi wa zile mbegu, lakini pia inaongeza ufanisi wa mwanaume katika tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna vyakula au vinywaji, kwa mfano kama kahawa, unaweza kutumia muda mchache kabla ya kufanya mapenzi. Lakini pia jambo lingine ni kuhakikisha kwamba mwanaume anapunguza uwezekano wa kupata moto sehemu za korodani, kwa maana kwamba kuoga maji ya moto haifai kwa mwanaume kuoga maji ya moto, kwa sababu unapooga maji ya moto kunaongeza uwezekano wa zile mbegu kuweza kukufa au kuweza kupunguza ufanisi wake wa kazi. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka kufanya ni kwamba hakikisha kwamba unapunguza vyakula ambavyo vinaongeza sumu mwilini. Kwa maana kwamba kwa wale watu kwa mfano wanaovuta sigara wanatakiwa kuacha kuvuta sigara, kwa sababu sigara inaharibu ufanisi wa hizi mbegu. Na kuna mambo mengine mengi tu, kwa mfano kuvaa nguo ambazo zinabana kwa wanaume, vimodo katika maeneo ambayo kuna joto kali. Kwa hiyo mwisho wa siku ile joto inakwenda kuharibu, kwa sababu zile mbegu zizo nyingi ndani yake zinakuwa na protini. Sasa ile protini inapokuwa kuna joto kali, matokeo yake ni kwamba hazifanyi ufanisi wake mzuri. Na wanasema kwamba mbegu ya kiume mara nyingi, mbegu ambayo inakwenda kurutubisha yai na kwa ajili ya kutengeneza mtoto wa kiume, mara nyingi yenyewe inaathiriwa zaidi na joto. Kwa hiyo joto, kama kutakuwa na sumu au mtu anavuta sigara au kuna mambo mengine mengi tu ambayo sijayataja, lakini nafikiri kwamba huwa yanapunguza uwezekano wa kuwa na ufanisi wa hizi mbegu. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama nilivyosema mara ya kwanza, na hizo ndio njia ambazo zinaweza zikaongeza uwezekano wa wewe kupata mtoto wa kiume na sio mtoto wa kike. Kwa hiyo nitakuja kuelezea siku moja kwamba njia gani ambazo utakao uzifanye ili kuhakikisha kwamba unapata mtoto wa kiume, na njia hizo ni kinyume ya hizi manake. Kwa hiyo unaweza kama umepata jibu kwamba jinsi gani ufanye ili uweze kupata mtoto wa kike, ni kinyume ya hizi, kwamba kama utakuwa kufanya mapenzi siku moja kabla ya yai kutoka au siku ambayo yai limetoka au ndani ya masaa 24 toka yai limetoka, basi inabidi uchelewe. Na tunasema kwamba kuna muda ambao mama anaweza akashika ujauzito. Maana kuna siku kama 5 mpaka 7 katika mzunguko wake ambazo ni zina uwezekano mkubwa sana wa mama kuweza kupata mimba. Kwa hiyo katika hizo siku ndio siku ambazo kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata mtoto.